Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV. Ni siku nyingine tena na nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kama unazikumbuka movie za zamani, tamthilia za zamani, najua hii sura sio ngeni sana kwako. Lakini hata kama wewe ni kijana wa sasa, kijana ambaye umezaliwa juzi juzi, bado sio ngeni. Niko na mzee ambaye wengi tunampenda na tunapenda kitu ambacho anakifanya. Heshima yako mzee.
Asante, nashukuru.
Kwanza nimefurahi kukuona na nimefurahi kukutembelea. Ni heshima kwangu, yani ni bahati sana kufanya interview na wewe. Ni ndoto yangu ya siku nyingi.
Amina, asante, karibu sana na nafurahi leo kuhojiwa na Mwendokasi TV. Nashukuru sana.
Kwa wanajamii ambao hawakufahamu, kwa sababu jina lako maarufu sana ni ambalo unatumia kwenye maneno ya kuambiwa, na mimi ambayo nalifahamu sana ni Mzee Jengua, kwa sababu nimeanza kufahamu enzi hizo unaigiza Mzee Jengua, ndo sisi tulikuwa tunakuwa kuwa. Jina lako kabisa na filamu umeanza kuigiza lini?
Asante. Kwenye tamthilia Maneno Kuambiwa natumia jina kama Mzee Sanadi, lakini jina langu maarufu ni Mohamed Bakari Funga Funga. Ndio jina langu.
Ndio jina lako kabisa la kwenye kitambulisho chako.
Yeah, jina langu ambalo siku ya kufa litaandikwa kwenye shahidi la kaburi.
Mzee, umeanza kuigiza, yani kuigiza, yani kama kipaji cha kuigiza ulikitambua lini kipaji chako cha kuigiza?
Okay, kipaji cha kuigiza, unajua mtu unaweza kuwa na vipaji usitambue. Kipaji changu kikubwa mimi bwana ni uchoraji. Mimi mchoraji mzuri sana.
Kwa hiyo unachora, kuigiza ni kitu cha ziada kwako.
Yeah, of course ni hivyo.
Kuchora, una ofisi kabisa kwa ajili ya kuchora?
Yeah, nilikuwa nayo pale Kinondoni, lakini sasa nilivyoingia katika tasnia ya kuigiza, kwa hiyo ikawa kila wakati mara nimeitwa huku, nimeitwa huku. Kwa hata sasa hivi hapa nipo nyumbani, kama mtu akihitaji akileta bango lake, tambaa lake na nini, kazi ya kuchora, nachora.
Ushachorea watu wengi tu mabango.
Wengi sana, na kwa wale watu ambao kidogo wana umri mkubwa, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuichora nembo ya Pepsi katika mabasi ya UDA.
Acha. Nembo ya Pepsi ile ndio wewe ulikuwa mtu wa kwanza kuchora.
Yeah, katika mabasi ya UDA.
Aisee, hongera sana kwa sababu ni kitu kipya nimepata kujua leo.
Asante sana.
Uigizaji wako umekuwa unatafsiriwa na watu wengi kwamba ukiingia mtaani lazima watu watakuogopa. Kwanza unapata changamoto gani mtaani kutokana na vitengo ambavyo zile sini ambazo unakuwa umewekwa wewe?
Ujumbe unakuwa umefika.
Usumbuliwi mtaani kwa sababu unaigiza mara nyingi ukiwa katili, mara nyingi ukiwa kama hii ya saizi ni mchawi kwenye maneno yako ambiwa.
Nimeshapigwa. Nimeshapigwa sababu nilikuwa nakatisha mtaa mmoja. Sasa watoto wananifuata kundi zima nyuma, ikiwa pamoja na kina mama na wasichana na nini. Hasa mzee mmoja alikwenda mpaka akanifuata nyumbani, akaambia marufuku kupita ile njia uliyopita leo, kwa sababu mimi mpaka watoto mpaka mke wangu mimi nakufuata wewe kama nani. Nikamwambia asante bwana, ingawa ni njia ni mali ya serikali, alinipiga marufuku nisipite kwa sehemu.
Pole sana.
Asante. Lakini pia Kariakoo kuna mama mmoja aliniita Mzee Jengua. Mama mmoja akaniona akageuka akanipiga kofi, kwa nini unanyanyasa watoto wako, kwa nini unanyanyasa familia yako? Lakini pia nilienda Mbeya, kuna mama mmoja alisikia kwamba bibi mmoja alisikia kwamba mimi nimefika. Kwa hiyo akaomba wajukuu zake wamlete pale. Nilikuwa nimefika gesti fulani pale Mwanjelwa. Basi yule bibi akaanza kuniambia, mzee, kutokana na umri yako na mambo yako unayofanya inabidi uokoke. Akaanza kunihubiria ulokole, yani niokoke. Akaniombea pale, nikamwambia basi mama, imekwisha hayo.
Unakutana na shida nyingi sana mtaani kwa maana hiyo.
Nilimwambia kwamba yeye ni michezo, ambaye sio michezo, wakati ninaona mwenyewe. Umekataa maiti ya mwanao, umekaa siku 4, aliangalia ile nani big surprise. Lakini pia nilipanda na mzee mmoja kule Mwanza katika ndege moja, lakini mzee alikuwa anakuja kunisalimia mpaka tumefika uwanja wa ndege Dar es Salaam. Akaniambia wewe sio Mzee Jengua? Ndio. Jana nilikuwa naangalia movie mimi na mke wangu, mzee una roho mbaya sana. Anampa simu mama na mke aongee naye. Asema mzee sitaki hata kumuona, kwa msikia namchukia sana mzee. Ana roho mbaya sana.
Pole sana kwa sababu yani unacheza uhusika mzuri mpaka watu wanashindwa kukuelewa hivi. Wewe na familia yako mpoje? Kwenye ukiwa nyumbani ndo huko hivyo hivyo ama?
Sijawahi kumpiga mke wangu, sijawahi kumsonya wala kumnyoshea vidole, na wala sijawahi kupiga watoto wangu.
Na uko safi hata uogopi?
Niko safi hata ogopi. Alafu unajua watu wengi wanafikiri labda mimi ni mlevi na kunywa, mimi labda pengine navuta bangi. Sivuti bangi wala sinywi pombe.
Lakini sigara unatumia.
Of course sigara natumia, alafu ni mnywaji sana kahawa.
Okay.
Yeah.
Chakula gani unakipendelea sana ukiwa nyumbani, unapenda mke wako akupikie?
Ni ugali na mlenda napenda sana.
Ugali na mrenda.
Yeah.
Wewe mwenyeji wa wapi hasa yani nyumbani?
Ni mwenyeji wa mkoa wa Lindi.
Mkoa wa Lindi. Tukirudi kwenye upande wa tasnia ya filamu, siku hizi kumekuwa kuna ile kasumba ya wasanii wengi wanatumia kama hii ndio cover na huku mbele ya cover naandika jina la Kiingereza, lakini tunachokikuta ndani ni Kiswahili afu na Kiingereza kinakuwa broken.
Nimeiongelea sana hiyo ndugu yangu. Nilikuwa nahojiwa na media nyingi nyingi tu, lakini nimeiongelea nikasema ni ushamba wa kupitiliza. Kwa sababu hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa John Pombe Magufuli juzi juzi alikuwa anaongea na rais wa wapi sijui, akaambia nitaongea naye Kiswahili, hatuenzi lugha yetu. Nikaa najiuliza mimi, hivi wenzetu wazungu waishatengeneza movie gani wakaweka jina la Kiswahili la katika cover, lakini ndani wakaongea Kiingereza? Alafu na sisi wenyewe tunaongea Kiingereza ndani, lakini mimi nasema tunaongea Kiswanglish. Kiswanglish maana yake sio Kiingereza chenyewe kile. Tunaungaunga maana yake Kiswanglish.
Umekuwa ni mtu ambaye unatumia lugha ya Kiswahili fasaha, maneno ya Kiswahili fasaha. Hicho ndio kitu ambacho wengi wanajivunia kuhusu kwako. Ni nini pekee ambacho kinakufanya utumie sana lugha ya Kiswahili?
Kuchanganyika na watu. Kuchanganyika na watu mara nyingi mimi siongei kinyumbani, bwana bwana wewe, bwana hivyo nikapata kuenda kule, bwana hivyo kankuta yule mtu bwana, hapana kuniuzipa mtima hapa bwana, hapana, sizungumzi kinyumbani. Sizungumzi kimakonde kabisa, nazungumza kilugha changu cha Kiswahili fasaha.
I see. Tutarajie labda kukuona, yani kwa sababu movie zote ambazo nakufahamu ni movie ambazo umeigiza mara nyingi ukiwa katili. Tutarajie labda hivi karibuni unaweza ukaachia movie ukiwa ni mtu ambaye sio katili, umeact kama mtu poa.
Of course kama watu wakiangalia tamthilia ya Sarafu ambao nacheza mimi, Mama Natasha kama mke wangu, Irene Uwoya pamoja na Lulu kama wanangu, nimecheza nikiwa mpole sana kiasi ambacho huwezi kuamini. Unajua mimi labda nikwambie kitu, sio kama najisifu, lakini nacheza katika karakta yoyote tukaolipanga, niwe mchawi, niwe mganga, niwe shehe, niwe padri, sijui niwe nani mkubwa askari, sijui mkubwa wa pelelezi, mkubwa wa majambazi, sijui yani kila sehemu tukaonipanga naiweza, kwa sababu ni mtu ambaye nadumu katika mazoezi na nina kikundi changu kinaitwa Jengo Arts Group na kinafanya mpaka sanaa za jukwani.
Mzee, umekuwa ni mtu ambaye uko kwenye movie nyingi. Kwa maana hiyo lazima sanaa itakuwa imekulipa. Mafanikio gani makubwa ambao ukikaa unasema kweli hapa sanaa imenilipa?
Mafanikio makubwa yaliyonipa kwamba nimekuwa na marafiki wengi na nafahamika sehemu nyingi sana. Haya ndio mafanikio makubwa ambayo naweza kujivunia. Lakini pia nimesafiri mpaka nchi ambazo ziko nje ya Tanzania kama vile Kenya, Burundi, Uganda, na juzi juzi nimerudi kutoka Kongo na Burundi, lakini natarajia kwenda mwezi wa 11 Zimbabwe, lakini pia Malawi, Msumbiji, kote nimeshafika na Zambia. Yeah.
Sanaa ya bongo hususan mambo ya tamthilia, wanasema kwamba movie inamaanisha movie, yani bongo movie, wanadai kwamba inakufa. We kama wewe unaliongeleaje?
Unajua watu wanashindwa kuelewa Bongo Movie. Ukisema Bongo Movie ni kikundi cha watu wachache. Mimi mwenyewe siko Bongo Movie na baadhi ya wasanii wengi wako Bongo Movie. Bongo Movie ni grupu cha watu wachache walijiunga. Lakini mimi siko Bongo Movie. Siko Bongo Movie. Sasa unajua hata nyinyi waandishi wa habari mnashindwa ku separate hivi vitu. Bongo Movie ni kitu cha watu wachache sana ambacho huwa wanakuta leaders pale ndio ajiita Bongo Movie. Sisi wengine hatuko kwenye Bongo Movie, sisi ni wasanii wa Tanzania tu bwana.
Kwa maana hiyo wasanii hamna umoja.
Na mimi niseme kabisa wasanii wa Tanzania hatuna moja. Kwanza sisi wasanii wa Tanzania hatupendani. Halafu pili ni watu ambao wenyewe kwa wenyewe tunafanyia fitna, ni fitna kubwa. Na wao hasa wasanii wanaofanya kubwa ndio wameidondosha Tanzania. Kwa sababu wao walikuwa kuna kampuni ambayo ilikuwa inanunua hizi
Filamu.
filamu. Kwa hiyo ukipiga filamu yako kama mtoto mdogo jina hujulikaniki, wao wanakaa wanakwambia hii sio filamu hiyo. Lakini filamu zao hata zikiwa mbovu zinapitishwa pale.
Kwa Tu ya umoja wao, yani kuna ule roho fulani,
Roho mbaya. Alafu sasa wao wakiitwa kufanya sanaa kwenye grupu za watu wadogo wanakataa kucheza, wanajua kwa wanajishusha. Kumbe mimi nakwambia kuna changamoto sana kwa wasanii wadogo. Wasanii wadogo wanafanya mazoezi kila siku, na wasanii wadogo hata ukicheza naye anakupa changamoto fulani. Lakini wao hawataki. Kuna baadhi ya wasanii wapeke wacheze polini, acheze kwenye matope, sio kwenye maji, atembee peku peku, na hawezi. Halafu hao wasanii hakuna hata msanii ambaye kaingia kwenye mazoezi. Muulize sanaa ni nini na msanii ni nani na mtu wa kawaida au msanii ana kichaa cha asilimia ngapi? Hawezi kujibu, lakini msanii ground anajibu. Kwa sababu gani? Unajua wao wanachukua mazoezi kila siku. Ndio maana unakuta sisi sasa wanajiita wasanii wakubwa, ndio maana movie zao kubwa wanazoziwa za mapenzi. Lakini mimi nauliza, hata kuku anapokuwa anafanya mapenzi tunakuta baba yake hivi kafundishwa na nani? Kwa hiyo mapenzi hayafundishwi wala hana shule. Ndio movie zao tu, lakini movie zingine kucheza hawezi. Wanataka kwenye majumba makubwa, magari makubwa, sijui na nini. Sasa wewe msanii wa aina gani? Unaona? Ni sawa sana jamaa moja, mzungu, unajua kuna kamera wanaweza kapiga picha twiga na nini, lakini wananunua picha za kuchora kwa sababu wanajua kabisa picha ya kawaida unamwona mnyama, naweza kuchora hizi, ni ubunifu wa mtu, ni ufundi wa mtu. Ndio maana sasa sisi Waswahili tunawaiga wenzetu wazungu, wakati wao ushapita karibia miaka 30 50 iliyopita. Halafu wewe angalia, utakuta filamu nyingi wanaocheza mapenzi, story karibia ni moja, zinabadilika watu tu.
story ile ile, watu wanabadilika.
Yeah, lakini hawa underground ukiangalia movie zao zinakuwa tofauti kabisa, sababu wanajituma, wanaumiza vichwa. Sisi wasanii tunajifanya sura kubwa, hatumizi vichwa wala nini, hatuna hicho kitu. Na si kama wanaogopa kucheza kwetu watajilazisha, wanaogopa kuumbuliwa na watu wadogo. Watu wadogo bwana, ukikaa nao hivi, kichwa kikuume, ukazani kweli. Unaona giza kweli kweli.
Kumekuwa pia kuna tabia ya wasanii wengi hususa wakubwa pia siku hizi wamekuwa wanakuja na kitu tunaita kiki, kama unafahamu kuhusiana na kiki.
Yeah.
Nafanya labda kitu nakuja naigiza niko na mtu fulani natoka naye kimapenzi, lakini sitoki naye kimapenzi, ili mradi tu kufanya kiki. Wewe hii huwa unaichukuliaje?
Hii huwa ninaichukulia kwamba ni ushamba. Ushamba na ni ujinga wa hali ya juu. Ni kweli wapo namna, akishaona kwamba jina lake linafifia, basi anataka kiki. Anaweza ka budi skendo aina yoyote ile, mradi tu yeye aweze jina lake liweze kutangazwa upya. Lakini na nyinyi waandishi wa habari na walaumu sana. Nimesema kwenye vyombo vingi, na walaumu sana. Mnaweza mkampamba mtu hata kama sifa ile hana, ili mradi tu kumpaisha. Na mnaweza mkamshusha mtu ambaye mwenye sifa zake, mkamshusha sana, mkamkandia sana. Nyinyi waandishi wa habari ndo kazi zenu. Mimi nawalaumu sana nyinyi. Na nikwambie kitu, kama mjui waandishi wa habari, leo ndo nakwambia wewe na waandishi wa habari wenzao waambie, kuna vitu vya aina mbili. Kuna superstar na star kamili. Superstar ni yule ambaye ninyi waandishi wa habari mnapenda kumpandisha, kumpaisha, kumsifia na nini kila kitu. Lakini star ni yule ambaye anajulikana tu, yani kutokana na mambo yake tu basi watu wanampokea. Si unaelewa? Ndio maana unakuta mimi kama mimi kusema kweli huwa sipendi kujua waandishi wa habari. Huwa sipendi interviews. Unaweza kunipigia simu kama niko Kigoma, kanipigia simu labda niko sehemu fulani. Huwa sipendi kwa sababu kwanza ninachokataa, nitakuja kuzungumza kitu ambacho sifa ile mimi sina. Lakini ya pili nitajisifia mwenyewe. Hakuna kitu ambacho ninachokichukia mimi kama kujisifia mwenyewe. Acha watu wakusifie, sio jisifie mwenyewe. Ni dhambi sana, na Mungu hapendi na mtu anapenda kujisifia mwenyewe.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.